Karibu tena kwenye GSP Swahili. Mimi ni Mzungu ya Mchongo na leo tuna habari kali kuhusu filamu kubwa inayokuja mwaka huu wa 2024. Hii ni filamu ambayo mashabiki wa action hawapaswi kukosa. Tunakwenda kuzungumza kwa undani kuhusu filamu hii inayomshirikisha Jr NTR, Saif Ali Khan na mwongozaji mahiri Koratala Siva, pamoja na hadithi ya kusisimua ambayo inatarajiwa kuwavutia wengi. Lakini kabla hatuingia kwenye Devara Part 1, hebu tutukumbushe mafanikio ya Jr NTR kwenye filamu ya RRR. Kama unavyokumbuka, Jr NTR alicheza uhusika wa Komaram Bheem kwenye RRR, filamu ya action iliyopendwa sana duniani kote. Iliyotoka mwaka 2022, filamu hii iliongozwa na SS Rajamouli na iliweka rekodi nyingi. Jr NTR alipongezwa sana kwa uigizaji wake wenye nguvu, akiwakilisha shujaa aliyepigania haki dhidi ya ukandamizaji wa Uingereza. Filamu ya RRR ilikusanya zaidi ya rupia bilioni 1, sawa na shilingi trilioni 30 za Kitanzania. Huu ulikuwa ushindi mkubwa kwa Jr NTR na wenzake. Filamu hiyo ilionekana kote duniani, ikiweka wazi uwezo wake wa kuwa mmoja wa waigizaji bora zaidi katika ulimwengu wa sinema ya action. Filamu hii inatarajiwa kutoka tarehe 27 Septemba mwaka 2024. Jr NTR ataigiza kama shujaa anayepigania haki ya jamii yake dhidi ya dhuluma na mabaya. Ikiwa ulipenda action za RRR, basi Devara Part 1 ni filamu ambayo itakupa burudani ya hali ya juu. Hili ni tukio kubwa pia kwa Saif Ali Khan, ambaye anajulikana kwa kazi yake bora katika sinema za Bollywood. 1. Saif atacheza kama Bhaira, mhusika mbaya anayepambana na Junior NTR. Hii si mara ya kwanza kwa Saif kucheza kama antagonist, kwani alifanya hivyo vizuri sana kwenye filamu kama Tanhaji, ambako uigizaji wake uliwavutia wengi. Katika Devara Part 1, Saif amepewa nafasi ya kuonyesha tena upande wake wa kikatili, na bila shaka tutegemee uigizaji wenye hisia kali na nguvu za kipekee. Hadithi ya Devara Part 1 imeongozwa na matukio ya kweli, hasa shambulio la Karamchedu la mwaka 1985 ambalo lilihusisha vurugu dhidi ya jamii ya Dalit. Katika filamu hii, Jr NTR anacheza kama kiongozi wa jamii anayeinuka kupambana na ukandamizaji na dhuluma inayofanywa dhidi ya watu wake. Vita vya haki na kulipiza kisasi ni mambo yanayochochea hadithi hii, huku Junior NTR akiwa shujaa wa kupigania usawa na haki. Wakati huo huo, Saif Ali Khan anasimama kama adui mkuu Bhaira, anayewakilisha nguvu za giza na dhuluma ambazo shujaa wetu lazima azishinde. Hii ni hadithi yenye mvuto na msisimko ambayo itakuacha ukiwa umeshika pumzi kutoka mwanzo hadi mwisho. Sifa nyingine kubwa ya Devara Part 1 ni matumizi ya teknolojia za kisasa za VFX. Filamu hii inatumia CGI za hali ya juu na imeweka scene za action ambazo hazijawahi kuonekana, zikiwemo mapigano chini ya maji. Watazamaji wanategemea burudani ya kiwango cha juu huku teknolojia zikifanya action hizi zionekane kama halisi. Filamu ya Devara Part 1 inatarajiwa kuingia kwenye sinema tarehe 27 Septemba mwaka 2024. Baada ya hapo, itapatikana kwenye Netflix kwa mashabiki wote ambao watataka kuangalia tena action kali ya Junior NTR na Saif Ali Khan wakiwa katika pambano kubwa la haki dhidi ya dhuluma. Kwa wale wanaopenda sinema za action, hii ni filamu ya lazima kwa mwezi huu. Hivyo basi, hayo ndiyo mambo makuu ya kujua kuhusu filamu mpya ya Devara Part 1. Ikiwa unafurahia sinema za action, shujaa na hadithi za kijamii, basi itakuwa moja ya filamu unayopaswa kuiangalia mwaka huu. Junior NTR anarejea na action kali, huku Saif Ali Khan akileta mvuto mkubwa kama mhusika mbaya. Na kwa mwongozaji kama Koratala Siva, tunajua tunaenda kupata hadithi iliyosukwa kwa umahiri. Hakikisha ume-subscribe kwenye GSP Swahili ili usipitwe na taarifa zaidi za filamu mpya na uchambuzi wa kina. Tunakuletea filamu bora kila mara. Bonyeza kengele ili usikose chochote.